Labda hivi jana, afu tunapata muda wa kukaa, tumecheza mechi karibia tatu hivi, si ndio? Kwa mambo mengi yameshabadilika ndani ya timu, lakini tunamheshimu Coach Miloud, alikuwa ni kocha mzuri kwetu, hata kama hatuko naye sasa hivi, sisi tunaufahamu ubora wake kuliko timu yoyote ya ligi kuu. Kwa hiyo tunamheshimu sana kocha.
Wachezaji wenye ubora mkubwa kulingana na kikosi chenu, mnahitaji kuwa na fan base kubwa, mnaweka mfumo gani ili kutengeneza mashabiki?
Ni swala la mchakato, ni swala la muda. Mashabiki hawatengenezwi kwa siku moja. Mashabiki wanatengenezwa baada ya timu kufanya vizuri. Na bahati nzuri au bahati mbaya, mashabiki wa mpira Tanzania wanapenda matokeo. Ukiwa na matokeo mazuri unawapata. Kwa hiyo sisi kazi yetu kubwa ya kufanya kwanza ni kutengeneza timu ya ushindani, na tukiwa tunafanya ushindani kama hivi, eventually miaka mitatu, minne, mitano tutakuwa na mashabiki wengi na watakuwa loyal fans kwa kweli. Bana, asante.
Dhidi ya KMC mmepoteza hapa katika uwanja wa KMC Complex. Leo KMC anafungwa dhidi ya Young Africans goli 6-1. Nazungumziaje mchezo wa leo? Tathmini yako ipo vipi?
Umeongelea mechi ya KMC kutufunga sisi, unasahau kuongelea mechi ya sisi ya jana kumfunga JKT. Nani aliyekutuma? Sisi tumetoka, sisi mudi yetu sasa hivi mdogo wangu, mudi hii ambayo tuko nayo ni mudi ya ushindi. Tumeshinda jana mchezo muhimu dhidi ya JKT. Hiyo ndo kumbukumbu ambayo tunaenda nayo kwenye mechi ya Jumatatu. Leo KMC hakuna ambacho kimenishangaza. Hawa kufungwa goli 6-5 wameshazoea. Na nilikuwa namwambia ndugu yangu Chukuchuku pale juu, nyinyi ndo mnatakiwa muitwe Yanga B, kwa sababu kila mkikutana na hawa Yanga mnawalegezea, wanakanda goli 5 goli 6 kwenda juu. Kwa hiyo hao ndo wanastahili kuitwa hivyo, lakini nimeshuhudia mchezo, nimefika kwa sababu tuna mechi na Yanga Jumatatu. Kwa hiyo nimekuja kushuhudia mchezo huu. Haukuwa mchezo mzuri kwa sababu ulikuwa ni mchezo wa upande mmoja. Yaani KMC ameenda kama underdog, japo kwa hata kujitutumua kile amecheza kama underdog, amenisikitisha sana. Nilitarajia alivyoikamia mechi yetu angekuja kukamia hapa angalau apate tasare, lakini ameshindwa kufanya hivyo. Kwa hiyo ni msiba wake, tunamwachia mwenyewe. Jumatatu nchi nzima macho na masikio yatakuwa hapa KMC. Singida Black Stars, watu wanafahamu ubora wa timu yetu ambao tuko nao. Young Africans watu wanafahamu ubora wa Yanga ambao uko nao. Kwa hiyo zinakutana timu mbili ambazo zina ubora, zina ubora ambao unashabihiana. So haitakuwa mechi rahisi hata kidogo, itakuwa ni mechi ngumu na maandalizi yanaendelea. Hatujamaliza, tunaendelea kujiandaa kuhakikisha kwamba tunaenda kupata matokeo mazuri mchezo.
Kwa tathmini mpaka sasa hivi ligi unaionaje?
Ligi ngumu, of course, ligi ina ushindani na ndio maana ukiangalia mzunguko huu wa pili kwa tathmini tu ya haraka haraka, timu yoyote inafungwa. Nani alitegemea kuona Ken Gold angepata matokeo kwa mfano kwa Fountain Gate? Kwa hiyo ni matokeo yanaweza yakawa ya, nani alitegemea KMC angemfunga Singida? Tusiende mbali. Kwa tafsiri yake ni kwamba mzunguko wa pili uko very tough, na ndio uzuri wa ligi yetu na ndio ubora wa ligi yetu kwamba timu zinapokutana hakuna anayekuja na matokeo.
Ameshuhudia Stephane Aziz Ki akishinda hat-trick yake ya kwanza katika kikosi cha Young Africans. Kesho kutwa anaelekea kwenye ndoa. Unamwambiaje?
Hilo swali muulize Ally Kamwe, kwa sababu Aziz Ki ndo mchezaji wao. Mimi Aziz Ki hanihusu kwa lolote. Yaani ungeniuliza kwamba kuhusiana na mechi kwamba Aziz Ki sawa, lakini yeye anaoa na anafanyaje, sio amefunga hat-trick. Hayo maswali anatakiwa ajibu Ally Kamwe, sio Masanja.
Kuna habari ambayo inaendelea kwenye mtandao wa jamii inazungumzia kwamba Young Africans sasa hivi limekuwa tawi la Singida Black Stars. Hebu tuweke wazi, mashabiki wa Young Africans na Singida Black Stars wanataka ajue kwamba ni kweli Young Africans ni tawi la Singida Black Stars.
Hayo mambo ya mtandaoni tunayachaga mtandaoni. Hakuna tawi, hakuna shina, hakuna mzizi. Zote ni timu za ligi kuu zinashindana kwenye kila timu kwenye malengo yake. Kwa hizo ni propaganda za mitandaoni na sisi tunaziona hadi mitandaoni na kuziacha huko huko. Mambo
Tunawekaje wazi kwa sababu wengi tunaona kwamba wamechukulia makocha pale Singida Black Stars. Tumeona kuna mchezaji ambaye alikuwa anamhitaji wakampeleka pale Singida, wamemweka tu kama kieo tu ya kwenda kuwachukua wachezaji wao.
Mchezaji gani ambao amemweka Singida?
Nanili
Achana hilo swali bana. Umawe hata umjui. Hakuna kitu kama hicho. Hiyo ni propaganda ndugu yangu. Hakuna jambo kama hilo. Na mambo yanayotokea kwenye mpira ni mengi. Makocha manini ni kitu kinatokea sana. Kwa hiyo sio kesi special kwa Singida. Lakini imetukuta kwetu na tumeiongelea vizuri huko nyuma. Kwa hiyo tusiliongelee zaidi kwa sababu jambo lipo kwenye utaratibu, tumeliacha huko linafanywa kazi. Swali lingine?
Uliza. Jana tuzungumzie mchezo ambao mmecheza jana.
Umeona sasa?
Ushindi wa bao 1-0, lakini inaonekana mchezo mgumu kwa Dar es Salaam Young Africans. Ipi siri ya Singida Black Stars, Singida Big Stars kufanya vizuri? Inaonekana pale Meja ni uwanja mgumu kwa timu zingine, lakini kwenu imekuwa kama mmeokota.
Tuna ubora wa kushinda mechi yoyote na tumedhihirisha ubora huo kwa kushinda mechi ngumu jana.
JKT wale msiwaone vile ndugu yangu, wale sio timu rahisi kuifunga. Ukiona mpaka unaifunga JKT nyumbani kwake, maana yake kuna kazi imefanyika. Walikuja Singida wakatoa sare, na ndio timu ya kwanza kutoa nao sare msimu huu, wakatukazia nyumbani kwetu. Lakini sisi tumeenda pale tukifahamu kwamba hawa wakiwa kwao wanakuwa ubora mara mbili. Kwa tulichokifanya, walimu wetu walifanya hesabu zao vizuri, game plan yetu ilikuwa nzuri kuhakikisha kwamba kwanza tunadhibiti mashambulizi ya JKT kiufundi, lakini pili tunatafuta chance tutakayoipata ni hiyo hiyo tunang'ang'ana nayo. Kweli tulipa, ilitulipa, tumeenda tumeshinda kwa mara ya kwanza. Na hii kwa watu ambao hawafahamu, Singida Black Stars imeenda Meja Jenerali Isamuhyo. Jana ndio ilikuwa mara yetu ya kwanza. Hata mimi nilikuwa sipajui, nilikuwa napaona kwenye TV tu. Lakini jana Singida kwa mara ya kwanza tumeenda na tumepata matokeo. Kwa hiyo maana yake kama mtu unajua hesabu, Yanga ameenda pale hajapata matokeo. Sinaangalia vibaya. Lakini Singida imepata matokeo. Kwa hiyo kwenye magazeti yetu hapo maana yake Singida ni bora kuliko. Asanteni sana.
Kuliko Yanga.
Masanza,
Tambo zako zipo vipi kuelekea katika mchezo wa Yanga?
kikosi chenu kina wachezaji ambao wana quality kubwa sana. Unaweza kulinganisha pia na hizi timu kubwa za Kariakoo pamoja na Azam FC. Lakini kwa nini wenzenu wana consistency ya matokeo mazuri kuliko ninyi ambao wachezaji wenu wanaonekana ni bora kama wao?
Consistency kwa timu gani ipi? Timu ipi na
Lakini wewe unajua sasa hivi mnasuasua, leo mnashinda, kesho mna
ndio ligi ilivyo. Kuna timu nyingine pia zinatoa sare, zinafungwa. Kuna timu haijafungwa.
Mimi nadhani sio kwa sababu ya pressure ya mashabiki.
Hapo hapo. Hapo hapo. Yaani ligi hii ya msimu huu kuna timu zinashinda, zinafungwa, zinatoa sare. Hakuna timu ambayo haijafungwa. Hakuna timu ambayo haijatoa sare, ndio? Hakuna timu ambayo, kwa hata sisi ni hivyo hivyo, na ndio maana hata msimamo wa ligi hizo timu nazoongelea zenye ubora ambao wanafanana na Singida ndio zinazopishana. Namba 4 na namba 3, namba 2, namba 1 ni hizi Singida, Azam, Yanga na Simba. Kwa sisi tukijifanya tathmini yetu bado tuko salama sana. Aliyekuwa anajishaua kutusogelea sogelea alikuwa ni Tabora United. Akajifanya anajitutumua, anapiga mahesabu yake na yeye hapo akitoa wakifungwa na JKT sisi tunashinda na sijui nani kiko wapi. Kwa sasa hivi tumewaacha mbali sana kuonesha kwamba maji na mafuta yamejitenga. Sisi tunajivunia ubora wa wachezaji wetu, tunajivunia mipango ambayo tuko nayo.
Masanza, wanazungumzia kwamba kauli ambayo alitoa Jonathan ambayo alitoa jana kuzungumzia kwamba yeye anaipenda klabu ya Young Africans pale Singida yupo tu kama yani sehemu ya kufanyia mazoezi.
Hajasema kauli hiyo, usiweke maneno mdomoni kwa mchezaji.
Yanga ni
Mchezaji ameulizwa, amesema maoni yake. Sisi hatuwezi kumpangia mchezaji wetu cha kusema. Sawa sawa, eh? Kwani angehitaji Madrid ungekuja kuuliza swali hilo? Kwa hivyo ni aspiration za mchezaji, lakini kwa sasa anaitumikia Singida Black Stars kama ana mapenzi yake au ana tamaa yake baadaye, maanake akimaliza kazi na Singida Black Stars, tena ambacho nyinyi ndugu zangu hamfahamu, na mchezaji ameongea very well. Sisi wakati tunamfuata pia alituambia kwamba yeye aliwahi kufuatwa pia na Yanga kabla ya sisi. Alitueleza vizuri, lakini sisi ofa yetu imekuwa nzuri, tumefanikiwa kumshawishi, amekuja Singida Black Stars. Kwa hiyo sisi tunaishi na mchezaji kwa sababu ni mchezaji wetu na anaitumikia Singida Black Stars. Amesema nini, amesema wapi, angetaja timu yoyote, sisi bado tungeheshimu kwa sababu ni maoni yake binafsi.
Masanza, wa ligi kuu NBC, mnajiona wapi Singida Black Stars?
Malengo yetu yako pale pale, tunataka tuende kimataifa, tushiriki michuano ya CAF. Kwa hiyo focus iko huko, na ili tufanye tuende huko lazima tupate tiketi kwa kushinda na kufanya vizuri kwenye ligi yetu. Kwa hiyo bado tunaishi ndani ya malengo yetu mpaka sasa, na tunaamini mwishoni mwa msimu tutapiga hesabu zetu vizuri, tutaenda kushiriki kimataifa.
Masanza, mechi ijayo mcheza na Young Africans. Kocha wenu Miloud alikuwa Singida Black Star, amefundisha. Unadhani mechi itakuwa si ngumu sasa hivi?
Sio kiufundi. Sisi tumejipanga, kwani ameondoka lakini tumeshinda. Kwa hiyo tunaenda kushinda na mechi hiyo.
Kwa maana mbinu zenu anazijua, amekaa na wachezaji takriban mwezi mmoja.
Sasa tumebadilisha mbinu, kwani mbinu ina wiko moja. Kila game ndugu zangu, kila game ina game plan yake. Kwa hiyo tutaenda kwenye mechi hiyo kulingana na mipango yetu ambayo tumeifanya. Na imetokea bahati kweli kwa sababu ameondoka.